Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko buheri wa afya na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza matumizi ya herufi kubwa. Tutajifunza ni wakati upi ambao unalazimika kuandika herufi kubwa. Basi kwa kujikumbusha, tutaweza kujikumbusha baadhi ya herufi kubwa ili uweze kuelewa wakati ambapo tunasema herufi kubwa. Je, herufi hizi ni zipi? Kwa mfano pale tuna herufi ndogo, tutaanza na herufi ndogo A, B, C, Ch na D. Kwa hivyo tutaweza kupata mfano wa herufi kubwa kwa kutumia herufi hizi. Kwa mfano pale A tunaiandika vile kwenye herufi kubwa, kisha B tutaiandika vile, Ch tutaiandika vile kwenye herufi kubwa, kisha D au D tutaandika vile kwenye herufi kubwa. Basi wakati ambapo tunazungumzia herufi kubwa ni herufi kama hizi ambazo tutaweza kupata matumizi yake. Na nikianza na swali, je, ni wakati upi ambao huwa tunalazimika kuandika herufi kubwa? Kumbuka herufi hizi wakati ambapo unatamka utazitamka kwa usawa. A, A, B, B, Ch, Ch, D, D. Kwa hivyo wakati wa kuandika utaweza kuandika kwa herufi kubwa, na ni wakati upi ambao unalazimika ama inalazima uandike kwa herufi kubwa? Basi tukianza na ya kwanza, ni vyema uweze kufahamu ya kwamba wakati ambapo unaandika jina la mtu, wakati ambapo unaandika jina la mtu ni lazima uanze jina lile kwa herufi kubwa. Kwa mfano, tuna jina Abdalla, utaliandika vile Abdalla. Kisha tuna Bwana Kamau, utaanza kwa herufi kubwa, kisha Kamau K utaanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo wakati ambapo unaliandika jina la mtu ni vyema jina lile litangulie na herufi kubwa. Kisha ya pili, ni vyema vilevile wakati ambapo unaandika jina la nchi ni vyema uanze kwa herufi kubwa. Kwa hivyo pili tutasema jina la nchi, jina la nchi. Kwa mfano tuna Kenya. Kenya. Nchi nyingine tuna Tanzania na kadhalika. Tatu, tuna jina la mji na pia jiji. Kwa mfano tuna Nairobi, pale utaanza na herufi kubwa. Vilevile tuna Mombasa, tuna Nakuru na kadhalika. Nne, isitoshe wakati ambapo unaandika jina la mto, jina la mto, kwa mfano tuna mto Tana, utaandika kwa kuanza na herufi kubwa. Kisha vilevile wakati ambapo unaandika siku za wiki, siku za wiki, kwa mfano unapoandika leo ni Jumatano, kwa hivyo neno Jumatano utaanza kwa herufi kubwa, Jumatano, Alhamisi na kadhalika, utaanza kwa kuandika Kwa herufi kubwa. Kisha wakati ambapo unaandika miezi ya mwaka, miezi ya mwaka, itakulazimu uanze kwa kuandika na herufi kubwa. Kwa mfano, tuna mwezi wa Novemba, utaweza kuanza kwa herufi kubwa. Vile vile tuna mfano mwingine ambao ni Desemba. Utaanza kwa kuandika kwa kutumia herufi kubwa. Kisha wakati ambapo unaandika jina la Mungu, ni vyema ulianze kwa kuandika kwa herufi kubwa kama nilivyoandika pale, ama waweza andika Allah. Allah A iwe kwa herufi kubwa. Na mwishowe vilevile tunatumia herufi kubwa. Ni vyema kuandika herufi kubwa wakati ambapo unatangulia sentensi, mwanzo wa sentensi. Mwanzo wa sentensi. Nitakupa mfano wa sentensi. Sisi ni wanafunzi. Sisi ni wanafunzi. Sentensi ile tumeweza kuitanguliza na herufi kubwa. Vile vile sentensi nyingine ni kama vile tafadhali msipige kelele. Tafadhali msipige kelele. Basi pale neno tafadhali tumeweza kuanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kuelewa ama kufahamu wakati wa kutumia herufi kubwa. Na ningependa baada ya masomo haya niweze kukupa zoezi ambalo nawe utalifanya ambalo linahusika na matumizi ya herufi kubwa. Zoezi lako la leo utaandika kwa herufi kubwa. Andika kwa herufi kubwa ya kwanza, kisha ya pili, tatu, ziandike kwa herufi kubwa, 4, 5, tunayo 6, 7, kisha ya mwisho iko pale. Ziandike herufi hizi kwa herufi kubwa. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matumizi ya herufi kubwa. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.